Okay, kwa jina naitwa Richard Paulo, ni mkazi wa hapa hapa kata Isamilo, mtaa wa Nyakabungo A. Sasa wakati napita hapa ilikuwa jioni. Wakati napita hapa, hii barabara nilikuwa napandisha kwenda nyumbani kwangu kule. Baada ya kufika hapo nikasikia kama watu wanatoka juu kule upande wa kule kulia wanakimbia. Kufika hapo nikaona kweli design kama moshi. Baadaye kuna watoto wakawa wanapiga kelele na mama mmoja ndo alikuwa anasadikika kwamba ndo ametoka kazini. Nikasikia wanasema moto moto, sijui wapi, wanasema sijui mara jikoni, mara ifahamiki wapi. Kweli baada ya mimi kusogea, maana kutoka hapo kwenye chumba kile cha mwisho na barabarani ni karibu, nikasogea. Ila kusogea pale na ni gorofani juu, kweli moshi kwa unakuja mzito sana. Yaani kiasi kwamba uko paria, sijui ni magodoro yalikuwa yanaungua. Tumekaa hapo, wakaja watu wengi, wakapiga piga watu yoyo, wa kweli wananchi wa hapo wakajitokeza, wakaja kusaidia kutoatoa vitu na nini. Sasa tatizo likaja ya kwamba zimamoto atazimaje moto wakati nasadikika kwamba ni chanzo cha umeme. Ikabidi na wenyewe wasimame kwanza, wasubirie mpaka watu wa TANESCO waje. Baada ya kuwa wanasubiri hivyo, moto kwa unaendelea kuwaka na kule ni gorofani juu, hakuna mtu ambaye anaweza kapanda kule kwenda kuzima. Tumekaa hapa, baadaye tulikuwa tunaanza kusaidia kutoa vitu kwa hii floor ya chini kabisa huko. Tumetoa toa mpaka dakika ndio unaona mpaka saizi tupo. TANESCO amekuja wakazima umeme, ndo watu wa zimamoto wakaanza kuzima nani hilo jengo. TANESCO kama wangefika mapema hivi vyumba visingeungua mpaka huko. Kingeungua labda chumba kile kile kimoja kilichoanzia moto. Sasa na zimamoto alivyofika akasema hatuwezi kuzima moto mpaka TANESCO wafike wajue nini, kwa sababu wanasema umeme na maji ni vitu viwili tofauti. Unaona, ndio ikabidi wasubiri. Lakini right kama wangefika kwa wakati kama walivyofika wale watu wa zimamoto, jengo lisingeteketea kiasi hicho. Wala moto usingefika mpaka huku unakokuona huku. Wangezimia pale pale kile chumba cha kwanza kule. Sasa na sisi mtu kama mimi siwezi kupanda gorofani niende kule, nitazima kwa kutumia nyenzo gani? Otherwise ingekuwa ni floor huku chini huku, mtu ungeweza hata tungemwaga maji, tungemwaga mchanga. Tatizo likitakapotokea huwa linatokea tu. From nowhere mtu basi unajikuta tu limetokea. Kwa mfano kama yule mama ndo alikuwa anatoka kazini tu kafika. Watoto wanamwambia moto umeshika, sasa hajui, hata hajapumzika.